Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakamilisha taratibu zilizobaki na tayari inajiandaa kuwachukulia hatua za kisheria watu wote waliohusika kuharibu kwa makusudi zoezi zima la uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofanyika tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, wakati akizungumza na viongozi wa dini mbalimbali nchini aliyokutana nao ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, kutafakari na kutafuta mbinu za kuendelea kujaribu kudumisha amani ya nchi iliyotetereka na kuleta mtafaruku katika kipindi hicho cha uchaguzi. Taarifa ya Othman Hamisi inasomwa studio na Mgeni Ali.
Balozi Seif amesema ina uthibitisho kamili wa vielelezo vya ushahidi wa udanganyifu kwa maeneo yote ya Zanzibar, hasa katika majimbo ya uchaguzi ya kisiwa cha Pemba. Amesema afisa wa tume ya uchaguzi au mtu yoyote aliyehusika na udanganyifu huo aelewe kwamba mkondo wa sheria utamkumba kwa vile vitendo walivyofanya wamesababishia hasara kubwa serikali pamoja na washirika wa maendeleo walioamua kusaidia uchaguzi huo. Balozi Seif amebainisha kwamba wakati wahusika hao wanapandishwa katika vyombo vya kisheria kujibu tuhuma zinazowakabili, serikali kwa upande wake itaweka hadharani uthibitisho kamili wa vielelezo vya ushahidi wa udanganyifu ili wananchi wapate fursa ya kuelewa dhambi hiyo mbaya iliyofanyika na watu wachache kwa tamaa binafsi. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwahakikishia viongozi hao wa dini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga vizuri kupitia vyombo vyake vya ulinzi kwa kupiga doria maeneo yote katika kuona amani ya nchi inaendelea kudumu. Aliwapongeza viongozi hao wa dini kwa jitihada zao wanazochukua za kutumia busara zao kwa kukutana na viongozi wa pande mbalimbali za kisiasa, wakilenga kusaidia kutuliza munkari na machungu ya waumini wao ambao takribani wote ni wafuasi wa vyama vya kisiasa vilivyopo hapa nchini. Amevilaumu baadhi ya vyombo vya habari, hasa vile vya nchi za magharibi, jinsi vilivyoonyesha wazi taarifa zao nyingi wanazotoa za zoezi zima la uchaguzi mkuu wa Zanzibar zikionyesha kuegemea upande mmoja tu. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameelezea masikitiko yake juu ya waangalizi wa kimataifa walioamua kufuatilia uchaguzi mkuu wa Zanzibar kwamba hawakwenda kisiwani Pemba muda wote wa zoezi la kupiga kura kufuatilia changamoto zilizojitokeza katika majimbo ya Pemba. Balozi Seif ameshauri idara ya habari Maelezo kuendelea kufuatilia taarifa zinazotolewa na vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya nchi na kukemea au kutoa taarifa dhidi ya uchochezi unaotolewa na vyombo hivyo. Nao viongozi hao wa dini mbalimbali nchini wameshukuru na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua iliyochukuliwa katika kusimamia amani ya nchi. Wananchi wa Zanzibar wamerejea katika harakati zao za kawaida za kimaisha baada ya kutokea hitilafu tofauti ndani ya zoezi zima la upigaji wa kura kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 25 mwezi uliopita na kupelekea kuibuka kwa mtafaruku ulioitikisa amani ya taifa. Nikiripoti mimi Mgeni.